Hmm? Usiniangalie kwa hivyo babu, mimi ndio nilikufukuza. Alafu acha nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Watoto wa kiume hawagi wambea. Yaani wewe kilichokuponza kufuatilia fuatilia vitu visivyokuhusu. Haya maisha yatakavyo cha kudaku. Unajua mimi kuna siku niliwaza nikakuombea nafasi kwenye kikundi cha Isha Mashauzi. Maana mtoto wa kiume unajua kufuatilia mambo ya watu. Eh.
Sawa bro, lakini najua sababu mimi kufukuza humu ndani wewe ndio chanzo. Naelewa kila kitu, naelewa. Siku zote ndio sakafuni uwage zinaishia ukingoni.
Kaka, usinitishe. Afu ndio sasa sakafuni haziishii ukingoni unamaanisha nini? Sikia kuna kitu kimoja. Hizo sisi tumeshazisikia sana. Haya maneno sisi tumeshayaishi na mpaka leo bado tuna survive kwa mjini ile hii ya boni tamu kitambo hapa. Babu wewe unachukuliaje mimi? Toka za nifunge geti langu, toka.
Sawa, naondoka, ila mimi ndo namjua kaka. Siku akija kujua ukweli wote bro, mhakikishia atakuua.
Kwa maana umenizoea. Toka nifungie. Aniua, anaweza kuniua. Unajua mimi nilipotoka? Mimi nilipotoka ndo uchawi umezaliwa. Da deki. Mimi nimeagwa na mabibi, nimeagwa na mababu. Nimepewa visigiti vinailizi kama nane kiunoni hapa. Nina shanga kama 15 kama Gee wa Simba na Diarra wa Yanga. Unanitisha mimi. Asubutu wewe.
Radhi ya mama ndiyo baraka ya maisha. Ukimpoteza mama, unapoteza nuru ya dunia. Radhi ya mama ni mlango wa rehema. Ninakuomba mama, unisamehe mwana wako. Ah, ah. Nilipofungua
Mke wangu, acha tu niwahi kwa sababu leo ofisini na kikao.
Mbona mimi sitaki? Alafu unaondoka hata hujajifunga. Cheki yani ulivyoondoka ondoka, yani umeondoka ovyo ovyo. Jana ujue asubuhi ujana. Alafu na leo unataka kuondoka hivi hivi. Au kuna sehemu nakula wewe?
Ah, utakuwa unapitia na chai tofauti na hapa mke wangu. Labda ofisini, lakini useme eti kuna sehemu nyingine mimi naweza nikaenda nikanywa chai. Ah.
Sitaki bana, lakini hapa sijapenda.
Sema unajua nini mke wangu? Ni katika watu wenye bahati ya kupata mke mrembo mzuri, basi mimi nina bahati kubwa sana. Mke wangu ni mzuri, alafu unaniheshimu, haunichiti, sio kama wanawake wengine malaya malaya. You're so beautiful.
Lakini mume wangu, hebu kuna kitu kinanisumbua
Kitu gani?
kuhusu mama. Yaani mama amekuwa ni mtu ambaye ananichukia sana. Yaani sasa hivi chuki zake ndo zinazidi. Yaani kama hivi jana amenitolea maneno makali na kumtukana juu. Sijui kwa nini ananichukia kiasi hicho.
Mama alikufokea jana?
Ndio, amenipokea na kanitukana matusi.
Mke wangu, sikiza nikwambie. Kuhusu mama yangu, mimi sasa hivi jitahidi kumwepuka. Yaani kuna wakati mwingine natamani hata kumfukuza hapa nyumbani, lakini sasa ndo ni mamangu mzazi, alafu ndo yupo katika hali hiyo. Kwa cha kufanya, wewe jitahidi kumwepuka. Sawa mke wangu?
Sawa.
Haya.
Napenda pia.
Nani? Karibu.
Asante.
Mbona mabegi tena? Au leo unauza maji na mabegi?
Nina majanga sana dadangu.
Majanga gani?
Kakangu kanifukuza.
Pole, kuna nini mpaka ufukuze?
Yaani kosa langu mimi ni kumwambia kakangu kwamba mke wake anamchiti na mlinzi. Na mimi sijamwambia kwa ubaya. Nimwambia ukweli kwa sababu ni kakangu na nampenda. Siwezi kuona maisha yake yakiteketea ingalikuwa mimi naona ubaya unaoendelea katika nyumba. Lakini yeye mwisho wa siku ameniona kama mimi nataka kuharibu ndoa yake. Ameona sina nia nzuri na mke wake. Yaani kama vile namchukia mke wake. Amenifukuza kama mbwa. Kakaangu hakuwa hivi. Alikuwa ni mtu ambaye ananijali sana. Ila dadangu, uwepo wangu mimi hapa nilikuwa nakuomba kama utakuwa na nafasi unipe hifadhi angalau nikae siku mbili tatu, nitafute sehemu nyingine ya kukaa. Nakuomba.
Mimi hapa naishi na mume wangu. Labda mume wangu arudi. Karibu mume wangu.
Naona sasa umeamua kuletea wanaume mpaka ndani, si ndio?
Kaka tu ana matatizo, muuza maji.
Wewe kijana, umejiamini nini mpaka unaingia kwenye nyumba za watu? Sitaki kukuona ndani kwangu.
Lakini bro,
Hakuna cha.
tafadhali hebu msikilize mke wako. Wewe umefikiria vibaya tu. Mimi sina mahusiano naye yoyote huyo mdada.
Hapana mume wangu. Hapana.
Haya, wewe nawe shida nini?
Melinda, tafadhali nisaidie, tumbo linaniuma sana.
Kwa sasa wewe ukiwa unaumwa tumbo ndio unaambiwaga sasa usumbue na watu wengine ambao wametulia. Utupige pige makelele, si ndio? Nisikize wewe mama. Yaani kitu ambacho kijui ni kwamba nakuchukia. Yaani natamani ufe hata sasa hivi.
Melinda, nisaidie mwanangu. Ah.
Naomba nisamehe sana dada yangu. Yaani ninahisi kama nina mikosi. Najiona kabisa mwenye hatia. Naamini kama sio mimi usingefukuzwa na mume wako. Mimi ndo sababu ya kila kitu. Nisamehe sana dada yangu.
Wewe usijali, wewe nenda tu, niache hapa hapa.
Siwezi kuacha katika hali hii, wakati najua mimi ndio chanzo cha kila kitu. Sasa nakuachaje ukiwa umekaa namna hii? Sijui unaelekea wapi. Ah, bora tuhangaike wote tu. Siwezi kukuacha hapo.
Usijali, nitarudi kwa mume wangu, huenda atanielewa tena.
Na mimi ngoja nikajaribu kuongea na brother wangu kama atanielewa. Kuna dada waga anaelewana na bro vizuri, na imani brother akiniona naye atanielewa, na nikimweleza situation iliyotokea huku itakuwa rahisi brother mimi kunielewa na kuniruhusu nirudi nyumbani.
Sawa.
Na kama ikitokea mume wako hajakuelewa, basi nitaongea na kaka ili wewe pia uje kuishi pale nyumbani.
Nikusaidia kitu gani?
Na shida na kuongea na brother wangu.
Ah, no.
Nimekwambia nina shida kuongea na brother wangu.
Ah, wewe mbona? Unatakaje?
Wewe unanizuia kama nani hapa ndani?
Wewe babu.
Oh, mzee sikia. Kumbe oh bwana,
Yes. Wewe mwanaume pita.
Wewe unanizuia kama nani kwenye hii geti?
Unakuja kuleta fujo nyumbani kwangu. Sishakwambia usifike hapa.
Ni sawa, lakini naomba nipe muda nisikilize.